Kikosi kimeendelea kufanya doria na misako katika maeneo mbalimbali ambapo treni hii imepita kuanzia Dar es Salaam mpaka mkoa wa Songwe ambako ndio mwisho wa reli ya TAZARA kwa upande wa Tanzania. Misako hii imefanikisha kukamata watu wanne kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya reli ya TAZARA. Watu hao wanne tuliwakamata tarehe 4 mwezi wa 8 katika eneo la Temeke Veterinary wakiwa na vyuma vipatavyo 80 vinavyokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 6. Na katika utambuzi vilitambuliwa ni vyuma vya miundombinu ya reli ya TAZARA. Watuhumiwa hawa ni Bakari Musa mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Yombo, kazi yake ni mfanyabiashara. Abrahamu Emmanuel mwenye umri wa miaka 35, yeye ni mkazi wa Buguruni, kazi yake ni mlinzi. Mwingine ni Frank Jerome ana miaka 32, mkazi wa Temeke, yeye ni fundi wa kuchomelea vyuma. Mwingine ni Waziri Ali ana miaka 25, yeye ni dereva wa bodaboda. Watuhumiwa wote hao tutawafikisha mahakamani hivi karibuni ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Nitumie fursa hii kuwataka wananchi wote, hususan wafanyabiashara wa vyuma chakavu pamoja na wale mafundi wa kuchomelea, waache tabia ya kupokea vyuma ambavyo hawajui vimetoka wapi. Tutakapokukuta na vyuma na tukajiridhisha kuwa ni vyuma vya miundombinu ya reli au miundombinu yoyote ile, tutakukamata na tutakufikisha mahakamani. Kwa hiyo naendelea kutoa wito wanaofanya biashara za vyuma chakavu na wale mafundi wa kuchomelea watafute vyuma vinavyopatikana katika maeneo halali.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.